Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameitoa changamoto hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwatangaza na kuwazawadia washindi wa shindano la kutwiti wazo jipya la kuondoa umaskini kwa mwezi Septemba mwaka huu.
Sera ya uwezeshaji Tanzania ni nzuri sana, na kwa maoni yangu kama ingetekelezwa ungekuta leo Watanzania wengi sana sana ni mamilionea, na kwa kiasi kikubwa ungekuta tumeshapiga umaskini ama vita dhidi ya umaskini ingekuwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana. Kwa hivyo kama kwa kweli Watanzania wanataka kupiga hatua kubwa katika vita dhidi ya umaskini, kama Watanzania wanaweza wangependa kuwa na Watanzania mamilionea wengi tu kama nchi nyingine za Afrika, basi wafahamu sheria na sera ya uwezeshaji.
Mratibu wa shindano hilo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utawala na ujasiriamali IMED, Dr. Donath Olomi amesema vigezo vilivyotumika kupata washindi ni pamoja na upya au ubunifu wa wazo, uwezekano wa kutekeleza na jinsi wazo linavyoeleweka. Dr. Olomi amemtaja mshindi wa kwanza kwa mwezi Septemba kuwa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph Bwana Godfrey Kiwango, ambaye Dr. Mengi amemzawadia shilingi milioni 1 baada ya kutoa wazo la kuvitaka vyuo vikuu vya kilimo nchini vifundishwe kwa vitendo kwa kuwapa wanafunzi mkopo wa mashamba.
Vyuo vingi vya kilimo vinawafundisha vijana kilimo, lakini hawatekelezi. Wanapomaliza chuo wanarudi nyumbani, then hawawezi kufanya chochote kwa sababu hajajifunza kwa vitendo, amejifunza tu bila vitendo. Lakini chuo chenyewe kinaweza kikawapa vijana wale mashamba pamoja na pembejeo kwa mkopo. Yaani yule atavuna kila alichopanda. Akishavuna atauza, akishauza yeye atauza, akishauza na maana atarudisha ile gharama ambayo chuo inakihitaji, afu yeye atakuwa amebakia na faida.
Mshindi wa pili aliyezawadiwa shilingi 500,000 ni mfanyabiashara wa mgahawa na saluni kutoka Nzega mkoani Tabora, Bwana Ombeni Kaya, ambaye pia ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Ardhi na hiyo ni mara yake ya pili kushinda. Mshindi wa tatu aliyejinyakulia zawadi ya shilingi 300,000 ni Bwana Julius Shirima ambaye yupo masomoni nchini Marekani na zawadi yake ilipokelewa kwa niaba yake na Bwana Alex Matias. Katika shukrani, washindi hao wamewataka vijana kuchangamkia fursa za kujiajiri ili kuondokana na umaskini.
Kuajiriwa ni njia moja ya kufanikiwa, lakini mafanikio ya mtu kujiajiri mwenyewe yanakuwa ni makubwa na hayana limit. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba hata kama pengine hajabahatika hata kusoma, ila kama ana mawazo ya kibiashara na anapenda kufanya biashara na washauri wengi kwamba wafanye biashara, kwa sababu kuna wengi ambao hata hawajasoma na pengine hata hawajui kusoma, lakini wana mafanikio makubwa katika biashara.